Chuma leo ni kali sana, inaanza na mtu anaachwa bwana. Hebu ngoja kwanza nikupe kionjo.
I go come stand for here, make you jump me. No! Jump me.
Siku ya leo bwana Johnson akuwa anaingia zake baba shop, anakutana na Nsike mlangoni, anarusha mbuguti, alafu mtu wa kike anamtolea nje. Da, mwamba kuamini, akaona isiwe mbaya, akaingia zake baba shop. Anafika akaulizia kinyozi yuko wapi, akaambiwa ngoja nikamuite. Baada ya kumaliza kunyoa, Johnson anaulizia ni bei gani? Oga, ondoka kama una pesa na mambo mengi ya kufanya, nimeamua kusamehe, haya ondoka. Johnson akawa anashangaa kiburi cha bibi, akasema naona huyu anifahamu vizuri, akaingia mfukoni, akatoka na kibunda kama cha milioni 2 hivi mzee, afa akamtupia, akamwambia apotea. Kuna mtu akatoa macho kama ameona roho ya nyongeza mzee. Mwendo wa nyani dume, mwamba anapotea. Wanasema tenda wema nenda zako. Ikabidi watu kumbe hii ni kibopa mzee, wakaanza kumkimbilia. Kiongozi, kiongozi, mbona sapampa nyingi hivi? Kiongozi, naomba usimame kwanza. Siki akaanza kujiongelesha, ngoma kwanza inapigwa remote ya vishikizo vinatokea mzee, yani kitu inagusa bibi akuamini bwana hiyo kitu ni huyu hajai kuona ngoma ikiguswa vishikizo vinatoka. Mwamba akawa tu anacheka haha. Oga, unaitwa nani? Jina lako ni nani? Soma plate number mama, au elimu bure hujapitia. Kwanza mzigo huna plate number, una jina la mtu. Yani kama bibi yako ashai kuambia moto wa kuotea mbali, ndo alikuwa anawazungumzia hawa sasa. Anakunja kibunda anasema hapa nishapata mchezo, yani hapa mwezi mzima sidaiwi. Upande wa tatu hapa Nsike anamsaidia mtu kuvuka barabara, alikuwa hawezi kuona. Johnson yuko na rafiki yake anashangaa, mbona bibi mwenye tabia mbaya anamsaidia mtu? Rafiki yake anamwambia baba, umekosea, wewe bibi ana mbaya, ushaona mtu ana mbaya afu anakuwa anamsaidia mtu hivyo. Kile kibunda bibi akachukua akaenda akanunulia watoto wa mtaa wa misosi, akawa anawapatia. Mwamba akawa anamchora kwenye gari, akawa amini. Johnson akaona sio mbaya, akarudi pale baba shop, anamkuta rafiki yake Ela hapo na pamoja na bibi. Mchumba akawa anasema kuna kitu ulisahau, labda umerudia, mbona sielewi? Eti rafiki yangu akawa anamkata macho, anamwambia wewe vipi, jiongeze hapa, ama kitu umesahau. Alafu ni watu wenye hela mnapenda sana kutumiaga watu hapo unaweza unataka kunitumia mimi kupata hela zaidi. Mimi wewe ukanipiga juu juu kwa hiyo pesa ulionipa. Niko na sali sana. Au nikurudishie pesa yako? Hey, wewe hela, hebu simama utupishe. Umesikia nataka tuongee private. Baada ya ukawa huyu Johnson bwana akawa anacheka baada ya kumwangalia bibi. Bibi akaanza, unachoka nini? Kwani sura yangu mimi inafurahisha? Hapana, una kasura fulani hivi, kasura mdoli. Kumbe yani umetoka huko unakuja kunitukana hapa kwamba na sura kama ya mdoli. Johnson akawa anasema bwana, mbona mtoto wa Kimakonde hauelewi vitu vidogo vidogo? Anachokimaanisha ni kwamba unapendeza. Basi bibi akaanza kufly kwa mkono mtupu ya ulambwe. Mwamba ikabidi acheze kama pere, akijua viepe viepe nini biriani ndo mambo hao hayo, ikabidi aende ampeleke kaeneo. Mtoto akazaba, oh, akapagawa. Oh, mwamba akaona hapa hapa mbiringi mbiringi, akabidi ampeleke mtoto chobingo mzee. Si akaja mwamba akamtwangia makola, akamwambia mtoto njoo magetoni. Sasa mara mama akawa anauliza, oh, sijui nikija huko utafanya nini, muda ambao nakuja ni saa ngapi, maswali mengi mengi, ila mwamba akawa anampanga mtoto sana, ambaye njoo mama, chochote unachokitaka mimi nitakupa, hata makatiko. Mtoto akiwa anashangaa, mwamba anaongelea masuala ya makatiko tena vipi hapa? Unasema nije afu nipe makatiko? Mwamba, hapana bwana, sijamaanisha hivyo. Akate simu hivi, kumbe huyu ana akili mbovu, itanipatia surprise. Surprise gani? Mimi mwenyewe bado sijachota maji sijapeleka nyumbani huko. Uchumi unaniambia surprise, bora unaniambia unaniletea bomba ya maji nyumbani nitakuelewa. Surprise. Mida ya jioni hivi mtoto anatoka ndani, mzee kavaa nguo fulani hivi, anamwambia rafiki yake, ona sasa nilichovaa. Unaona hilo nyoro ilivyovimba hapo nyuma mzee, yani ni mabomunda afu ni ile laini ile tepe tepe, kumbe unakuta ngoma imeshikana ngumu, yani kitu ni laini. Si unaona rafiki yake anaisifia, yani hapo ni soft touch. Huyu kabarikiwa. Yani yule akikukalia kwenye paja hata uwe Adolf lazima ulegee. Huku nyumbani Johnson anaandaa madikodiko nini hivi. Ngoja niongee na wanaume kidogo hapa. Ushawahi kuandaa madikodiko afu hauna pesa ukajituma ukaandaa afu mtoto wa kike atokee? Ushawahi kutokea hiyo? Kama ushawahi kutokea niambie kwa comment. Pia kama wewe ni lady niambie kwa nini uliamua kumfanyia kijana wa watu kitu kama hicho. Muda unaandika comment yako au unakusanya mawazo yako ya kuandika, basi mchumba ndo alikuwa anaingia hapa. Basi Johnson kamaliza step ya kwanza kamleta mama la mama nyumbani, ila step ya pili utaonja kwa sababu mzuka katoka kapa mzee. Oho, nyumba ilikuwa ni akishua, sio mchezo. Mtoto akataka avue malapa. Usivue, usivue mama, mama vaa tu, haina shida.
Hey! Now inside film I take see this one.
Basi mchumba akawa anashangaa shangaa matatayo mashandalia sijui nini.
This one na real good. You like green things, so you dey like grass well well everywhere three three.
Anashangaa asema nyumba yako ina vioo kila kona, mapambo kibao na miti ndani ya nyumba, we ni mkulima ni? Johnson nikabahatika kumleta bibie upande wetu ule upande wa makatiko, upande wa chumbani, ambacho ndio chumba changu. Bibie, naona kuna hii hapa juu imekaa kama vile utando wa buibui umezunguka. Anambia hapana mama na mama. Eh bwana, muda unakula story pale, Johnson akaondoka kaenda akashika remote pale, kuna kitu anataka kufanya, afu twap akabonyeza vitu, mtu ni akatoka spidi.
Sasa bibi anapiga kelele kama vile tu kuna mizimu fulani hivi. Unajua mwanangu, hivi vitu kama hujui kuona inakuwa ni kipengele. Yaani unaona tu pazia inafunguka yenyewe wa. Alafu matokeo kijijini kule. Ushaingia toilet unakuta inatawaza yenyewe ile. Yaani mtu unabaki hapa hamna hapa. Hivi kweli inaweza kweli kuclean kabisa mambo yakakaa sawa? Na kupoteza muda mume akaanza kuchukulia chance, anamtisha bibi anakimbia afa anamkumbatia fulani hivi, anaanza kusikia ile ni aje pale nyuma. Baadaye akawa anamuelekeza elekeza. Muda msosi.
Mama, this is so sweet.
Bas, naomba pawe makini kidogo. Mwamba amemtoa mtu wa kike nje, anamwambia kuna kitu special nataka kukuambia. Naomba uangalie kwenye sahani imeandikwa nini.
Yes, I see. Hey!
Johnson anataka kuleta uzungu bwana, analeta sahani imeandika I love you, ile bibi hakujali wala nini, akafuta. Yaani kichwani mwake hawazi kama mwamba anamuelewa au anataka nini. Akawa anaendelea mwamba, umefuta, yani ilikuwa imeandikwa kitu hapa ume. Hebu bwana, muda mwingine sio lazima maneno, hata vitendo waga vinaongea, ila usije ukakurupuka ukawa vichwa mzee. Maana hizi mambo zinafanywa na watu wenye hadhi fulani hivi, watu ambao katika level fulani hivi ya maisha. Ukikurupuka hivyo utakula ugali na nyanya. Nsike huko akawa anaelezea ndoto zake kama mamkwe mtarajiwa mzee. Mamkwe anasema nitakupatia vyote ila kuna sharti moja, achana mtoto wangu. Anasema Nsike akakataa ofa bi mkubwa. Kumbe bi mkubwa bwana alikuwa anataka kujua mume wake ukoje. Basi akasema huyu ndo mwanamke ambaye nahitaji mtoto wangu aoe. Hey, kumbe huku magetoni bwana kuna mtu anataka maelekezo hapo, anataka utelezi wa bure bure. Ambaye hebu geuka, ambaye niache jamani. Hebu nakwambia toa maelekezo jamani, nisaidie, ananipiga. Huyu rafiki akaingilia kati bwana. Huyu mwamba alikuwa ni mpenzi wa bibi hapo kitambo. Mtoko ndani toka, unataka utelezi wa bure bure, hebu ondoka, nataka unahudumia afu nataka kuja kuchukua. Ni watu ndo wanaangalia movie mzee, hatujachanganya vipengele hapo. Wanaangalia movie fulani bila madavidavi afu linapelekea kwenye mambo yetu alesa. Ah, kumbe huyu boy anakuletea vimaua maua ndo maana unanivimbia, si ndivyo eti? We, Nsika. Basi mchumba kama mwambia aondoke, hataki mapenzi na yeye tena. Toka baba nyumbani kwangu. We jamaa kimya. Kimya kimya. Hizi takataka ndo zinakupatia kiburi hapa. Haya, sogea hapa. Sogea. Sogea, sogeza miguu hapa kama kawaida, ambapo kuja hapa, acha mambo mengi. Jamani niache. Niache jamani. Mwamba anataka kuanza kuparua kwa nguvu pale, mwanangu akamkamata mikono mzee, akaanza kushuka kwenye shingo hiyo mzee. Hii ni kwa nguvu nguvu. Tulia ninywe lita. Lita gani unataka kunywa lita gani? Lita gani? Tunywa ni lita. Tulia hapo. Mwamba alikuwa yuko na ukame hatari, anakuja pale anataka nguvu nguvu. Bibi akashamkataa ila wapi? Mwamba analazimisha. Sasa muda ule bwana anafanya kile kitendo, pembeni hapo kuna jomba inaingia. Mjomba ni amekasirika, anashangaa, unakula mtu wangu. Nsika akamsukuma mwamba pembeni, anamwambia jamani, sio ambapo nadhani, sio ambapo nadhani. Huyu sio mtu wangu, huyu mtu wangu. Huyu sio. Nimekwambia jamani, mimi sikutaki tena, nimekwambia. Nini achie tu. Akamkanyaga pale ni aje afa anataka kumkimbilia Johnson. Mwamba anang'ang'ania mzee. Unaona kitu kwa tikisika hapo, ni hatari. Ndio maana mwamba anang'ang'ania. Huku Nsike naye kaishapagawa na Johnson anamkimbilia mwamba. Oya bwana niache wewe Nsike. Wewe unamkimbilia huyo. Niacha mimi ndani. Kwa sababu hivi tu bas, kama unaangalia movie kutoka Tanzania, Congo, Kenya, Msumbiji, East Africa nzima, naomba ushushe comment hapo niambie unatokea nchi gani, unaangalia hii movie kutokea sehemu gani. Lakini pia utakuwa umetisha kinomanoma kama ukibonyeza like button. Nsike huku bwana anapambania penzi. Jamani Johnson usiondoke. Toka kwenye gari langu nimekwambia ondoka. Jamani siondoki, bora uniulie hapa hapa. Mdomo hapa anatoka spidi chumbani na kuja kushangaa, mama na mama anapambania mapenzi kiasi hicho. Tafadhali naomba unipishe njiani. Johnson nakuomba jamani, naomba nipishe. Ni jamani niulie niue tu. Toka. Niue tu niue. Yaani ukiwa unapita kwa mtaa ukakutana na show kama hii lazima ushangae kwa sababu hivi vitu ni adimu mzee, ni adimu sana. Kwa hakika anamlia wanaume. Imagine unakuta demu wako anapigania mwanaume alafu sio wewe.
No, no, no,
Huyu mtu ni kichani, anataka kunifanyia, anataka kuniletea nini huyu hapa? Hebu ngoja, una akili timamu wewe? Uko sawa? Unataka kuniletea kesi hapa mtaani? Ah? Unafanya ni Mwamba Johnson amefium, bibi anajitetea. Mwamba amekasirika kweli kweli. Kuna watu wanalamba asali ya kibuyu chake, ambaye anakubali, ondoka, achana na mimi. Yaani nahudumia afu nawapatia watu vitu bure bure tu, tamu wote huo. Jamani jamani jamani, Johnson sio hivyo jamani. Mwamba su huku nyuma ni mtu anabaki analia, anajutia, jamani, mimi nimefanya nini mimi? Hey, hey, hey. Nsike Nsike, wewe yaani wewe ndo unagombania mwanaume kiasi hicho, yaani umefikia katika hizo level. Unachana na mimi, unafanya samboi, nataka nikupatie vitu, unakataa, unakangana ngangana watu wengine, una sasa kukuta mchumba ni akafyumu, unalibia ndoto zangu, ondoka, ondoka sasa katika maisha yangu, nakwambia ondoka.
No, Jesse, not leave me. Jesse, Jesse, no, man. Come back, come back.
Mchumba ni badogo analia tu, yani kama ni mapenzi basi haya ndo yenyewe. Bibi akaona itoshi, kabidi aende kugonga kwa mwamba. Ilikuwa ni usiku usiku, ila bibia yupo anagonga, mwamba yuko ndani tu anatembea, yani hataki kuelewa mafaili, yani mpaka panakucha mzee. Rafiki yake na Johnson anaingia kwa property, anamkuta bibia amelala pale nje. Wewe mama unafanya nini hapa? Chumba huko nje analalamika kwamba hujanifanyia fair, kuniacha nikalala nje, ngoja niondoke nende zangu nyumbani kama ndo hivyo. Mwamba kuwa anaambiwa kwamba bibia amelala hapo nje. Na anashtuka, kumbe anacheki hamna mtu. Hii inaitwa kutesa kwa zamu. Kabibia nao kameng'aka, hebu niache, naomba uniache. Unamuona unafanya nalala nje, wanafanyaje hivyo? Yaani kabinti kalalamika kweli kweli. Kumbuka ni kashamba fulani hivi, kwa kila kitu kanisa kanaonewa maskini. Kakao kanajielezea pale, kanasema bwana, yule mwamba alikuwa ananisumbua kwa muda mrefu tu, kwani pale alikuwa ananifosia mazingira. Mwamba kabidi aanze kuomba msamaha bana, oh, kwa nini hukuniambia mapema? Kanajieleza kanasema hakutaka kumpatia wasiwasi. Mwamba akaanza kujigamba, yaani ungetakiwa uniambie mapema ili nijue kwamba kuna kitu kinakusumbua. Mimi kuwaza ndo jukumu langu kuhusiana na wewe, sitaki kuona unapata shida. Kaka anamwambia hutaki kuona unapata shida, wakati umenifanya nimelala nje, umefanya nimelala nje kabisa pale usiku mzima. Basi bwana, hebu acha kulilia mama watoto, kuja hapa, sitarudia tena, sitakuacha ulale nje, unasikia eh?
Ila unifanya mimi nimelala nje, sitaki tena kukaa kwako, ngoja niende zangu nyumbani kwetu. Nenda.
Unaenda wapi mama na mama?
Unifanya nimelala pale nje sasa hivi mpaka siku yote.
Mwamba kaanza kujiongelesha jinsi bibi anavyoongea kiutani. Kabibia kaendelea kulalamika pale, kanataka bembelezo kweli kweli. Ewa, ukishaona ishara kama hizi kwenye movie basi ujue picha letu ndo linaelekea mwisho mwisho. Mwamba kapiga magoti, anafungua pete. Kama kawaida, mtu wangu wa nguvu, usisahau ku